Bi Miriam Kisio kutoka kaunti ya Narok mwenye umri wa miaka 90 ni miongoni mwa wanawake wachache waliosalia na kunusurika kwenye vita vya kupigania uhuru wa taifa la Kenya. Hii ni kupitia kundi la Mau Mau kwenye jamii ya Wamasai. Sasa Bi Kisio amebaki tu kusimulia hadithi za vita vya Mau Mau na mateso yaliyopitia kwenye vita hivyo, akililia serikali imkumbuke kama shujaa wa nchi hii, akisema kwamba serikali ya Kenya imemtelekeza na kumwacha akiteseka. Dennis Munene anaarifu zaidi.
Ndio ilikuwa tushinde mzungu.
Ni mke wa marehemu Meja Jenerali Kurito Ole Kisio ambaye kwa pamoja anasimulia jinsi walivyoandaa operesheni spesheli za kundi la Mau Mau kwenye maeneo ya Oloporil, kaunti ndogo ya Narok Kusini. Kisio ni shujaa wa vita vya Mau Mau aliyehusika kwenye vita vya pili vya ulimwengu mwaka 1939 hadi mwaka 1949 alipojiunga na kundi la Mau Mau baadaye.
Ni sisi ni Mungu sasa ulitusaidia, kwa maana tungeweza mzungu alikuwa na vitu mingi ya vita, lakini bali iko upendo ndio ilikuwa Mungu anapenda.
Licha ya umri wake wa miaka 90, shujaa Miriam Kisio kwa huzuni anatusimulia namna walivyoteseka kuupigania uhuru wa nchi hii. Kumbukumbu za mateso aliyoyapitia pamoja na mumewe marehemu hazimtoki akilini. Wakati mmoja wa uongozi wa serikali ya ukoloni, Miriam anakamatwa akiwa na ujauzito wa miezi 5 na kupelekwa jela la Narok almaarufu jela kubwa wakati huo. Wakati wa kujifungua anapelekwa kwenye hospitali ya Narok na kupokea taarifa kwamba bwanake marehemu mwaka 1954 alikuwa ameangamizwa na serikali ya ukoloni. Bi Miriam Kisio anatuarifu kwamba serikali ya Kenya ilikuwa imeahidi kumtunuku kipande cha ardhi ambapo kufikia sasa imebaki ni ndoto za mchana.
Mimi nakaa bila pahali ya kukaa. Sasa hata mimi nasemaga nikitoka dunia hii kajindavyo ya vigi, mimi tawekwa wapi? Ndio DC moja alikuwa hapa zamani akasema nipewe pahali tulikuwa tunafungiwa hapa jela ndogo. Mimi wakati wangu sasa kusafika mwisho. Sasa siku yangu ya kupumzika nitawekwa wapi? Mi nasemanga makinipatia pahali hapo nitaweza wekwa hapo. Wasoso masisabike ati tutaweka mama wapi wapi.
Tumanka Ole Kisio, mwanawe Bi Kisio, anasimulia usaliti ambao serikali imeitendea familia yake kwa kumwacha mamake kuteseka.
Amekuwa mama ameteseka muda mrefu kwa sababu maisha yetu ambayo ametulea maisha magumu. Kweli tunasikia mama kuna mahali anatuelezaga, alielezagwa na serikali atapatiwa, sijui mahali panaitwa jela ndogo, na tungeomba serikali kama kuna mahali alikuwa ameelezewa simpatie, kwa sababu tunaona miaka yake imeenda, na sasa yeye anatuuliza sasa, mimi nikifa mtanizika wapi?
Katibu wa muungano wa mashujaa wa Mau Mau kaunti ya Narok, Bwana David Kamau anathibitisha hali hii ya Bi Kisio, akiitaka serikali itimize ahadi zake iliyompa kama tunuku.
Na tumejaribu kufikia ambacho vile hawa wakongwe wakiongozwa na Miriam vile watakavyofaidika katika maisha yao ya baadaye, na tumekuwa tukizingatia serikali yetu ya kaunti. Amedumu katika kwa hiyo kiti, hatujawahi watu wa Mau Mau kukubalishwa na yeye kukaa kikao pamoja. Tumekuwa kwa ofisi yake tukiandika barua, tunaambiwa tutamuona wiki ijayo, mwaka unaisha.
Sasa familia ya shujaa Bi Miriam Kisio ikitumai kwamba kilio chao kitasikizwa na serikali, wakitumai kwamba hatua hii itazaa matunda. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Dennis Munene.